Hiyo inaitwa nini? Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nishukuru hao maaskofu. Walikuja wakaongea na viongozi wa sehemu hii. Sasa affordable housing inaendelea, markets inaendelea, mambo ile ingine inaendelea. Nyinyi mnanielewa jameni? And that is why nilisema hapo mbeleni, kwa mbinu zote tutafanya maendeleo kwa Ukambani, kwa sababu mimi siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. It is not right, it is not fair, it is not godly. Mnanielewa jameni? So tutatembea pamoja. Na katika harakati hii tulikuwa na wengine huko katikati, wakati tunapanga mambo ya Ukambani, wanajaribu kunizuia kusema hapana, wachana na hawa, hawakutupigia kura, oh, wachana na hawa. Mimi nikawaambia serikali mimi nayoendesha ni ya Wakenya, na mimi nimechaguliwa kama rais wa taifa la Kenya, na mimi ni rais wa wale walionipigia kura na wale hawakunipigia kura, na Kenya itaendelea kwa taratibu hiyo. So do not be dissuaded ama mubabaishwe ama mtishwe na watu wenye akili wako naye ni kidogo. Wana kazi yao ni kugawanya watu, wanagawanya hawa, wanagawanya hawa, wanagawanya wale, fitina tu ya ukabila. Forget about them. We are one nation, one people with a common destiny. Sisi wote ni ndugu moja. Tumekubaliana? Pia niwaeleze mbali na mambo yale mengine yote tunapangana, na mimi nataka nishukuru viongozi hawa wa Ukambani. I work with them. Niko na wabunge, asanteni sana, wapigie makofi hawa viongozi na huyu waziri wangu, na tuko na PSS, tuko na watu wengine, tuko na directors, tuko na board members, tuko na board chairman, tuko na watu wengi, wafanyikazi wa serikali tunafanya kazi na wao. Hawa viongozi tunafanya kazi na wao pamoja, na bado tuko na changamoto. Bado tuko na mambo mengi ambayo tumepangia Ukambani. Hatujakamilisha mipango yetu ya maji. Mlituambia waziwazi kwamba hii Ukambani itabadilishwa na mambo ya maji. We are still, tumemalizia sasa in the final stages ya Thwake Dam na zingine, lakini tuko na sasa mpango mkubwa ambayo tunapanga na hawa viongozi, kwa sababu katika taifa letu la Kenya kiwango inayofuata ni kilimo kupitia kwa unyunyizaji maji. That is the next frontier. The next frontier for agricultural transformation in Kenya is irrigation. And Ukambani has some very high potential areas for irrigation, just as other parts of the country have. Na hiyo sasa ndio naongea na viongozi wa taifa letu la Kenya, na mimi nawaeleza waziwazi ya kwamba kama taifa tumechelewa. We are behind. Tumecheleweshwa na kufikiria mambo madogo madogo, tunasumbuliwa na ukabila kidogo kidogo na viongozi wa maoni ndogo ndogo. You know? So, and I have said this, we have for far too long, we have made peace with mediocrity and the average. We must now graduate and think about the great and the excellent. That is where Kenya belongs, and that is where we must walk this nation to. Nyinyi mnanielewa? So, haya tumeyakamilisha. Tulikubaliana We stabilize the economy. We've done it. Tulikubaliana tupunguze mambo ya njaa. Tumefanya mambo, mahindi leo tumezalisha, ilikuwa 40 million, tumekuja 64 million. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutafika 75 million. Tumerekebisha sekta ya sukari, we are importing less sugar. Tumerekebisha sekta ya kahawa, tumerekebisha sekta ya chai. The whole space is beginning to shape up.